Wanafunzi wa skuli ya sekondari Kilindi na wale wa skuli ya msingi Ngomeni katika jimbo la Chonga wamehimizwa kusoma kwa bidii pamoja na kujiwekea malengo katika masomo yao ili waweze kufanya vizuri, wakitambua kuwa taifa linasubiri mchango wao. Mbunge wa jimbo la Chonga Salum Mohamed Shafii ametoa neno hilo kwa nyakati tofauti alipokuwa akikabidhi saruji mifuko 100 kwa skuli ya sekondari Kilindi na mengine 50 katika skuli ya msingi Ngomeni, ikiwa ni kusaidia ujenzi wa vyumba vya madarasa ya kusomea kwa skuli hizo. Amesema ni bidii pekee na kujiwekea malengo bora yatakayowezesha wanafunzi hao kufanya vizuri kila atakapokuwa wakifanya mitihani ya kutoka ngazi moja kwenda nyingine.
Tunataka tuzalishe marais humu, na hii inawezekana kama tutajua dhamira yetu ya kuitwa wanafunzi. Maana yake nini? Tusome kwa bidii, tupambane, tuwe tuna malengo, tunasoma kwa target fulani. Nataka nikuhakikishieni, ukiwa una malengo utafanikiwa tu kwa uwezo wa Mungu.
Aidha, ametoa wito kwa walimu wa skuli hizo kuongeza bidii katika kuwafundisha wanafunzi wao licha ya wakati mwingine kukabiliwa na changamoto za hapa na pale.
Naomba tuongeze juhudi, ndugu walimu, tuongeze juhudi za maksudi kuzidi kuwapatia elimu wanafunzi wetu hawa ambao ni wadogo. Wanafunzi hawa elimu tutakayowapatia ndiyo hawa hawa tujayotoa walimu wengine, ndiyo tujayotoa madaktari. Humu humu tutatoa viongozi wakuu wa serikali.
Wakati huo huo, mbunge huyo ambaye aliambatana na kamati yake maendeleo ya kuchochea mfuko wa jimbo la Chonga amewataka wazazi kushirikiana na walimu na jamii kwa ujumla katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa watoto, jambo ambalo serikali imekuwa ikilipiga vita suala hilo la kutia aibu visiwani hapa.
Udhalilishaji. Nilikuja hapa nikasema, na leo naendelea kusema, suala la udhalilishaji serikali inalipiga vita, na mimi ni mdau, ni champion wa kupiga vita udhalilishaji. Na saizi uzalishaji mkubwa umetawala kwa watoto. Naomba tutoe elimu, tutoe taaluma kwa jamii kwamba tusiruhusu udhalilishaji kuendelea katika maeneo yetu. Lakini tuwape hawa elimu watoto wetu, wasikubali kwa namna moja ama nyingine kufika mahala wakaingia na kupata udhalilishaji, kwa sababu wanaoathirika ni hawa. Na tusimuonee haya, tusimuonee huruma yoyote atakayethubutu kudhalilisha mtoto ama hata mtu mzima. Baada ya kusema
Akikabidhi mifuko hiyo ya saruji, Shafii amesema kwa kushirikiana na kamati ya kuchochea maendeleo ya jimbo la Chonga wataendelea kuwa karibu na ujenzi wa madarasa hayo ili kuona yanakamilika kwa wakati mwafaka.
wananchi wa Ngomeni ilikuwa niwasaidie vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuendeleza kujenga yale mabanda pale. Kwa sababu mimi ni mbunge wenu, nikaitikia na nikakubali ombi ambalo mmenipa, na mimi nikaahidi tutafanya. Kwa niaba ya kamati ya kuchochea maendeleo mfuko wa jimbo la Chonga, mimi mwenyekiti wao ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Chonga, naomba nikukabidhi rasmi pakti hizi 50 za saruji kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa mabanda ambayo mumeanza kuyajenga. Kwa hiyo rasmi naomba nikukabidhi kwa ajili ya kwenda kuendeleza ujenzi.
Asante sana mheshimiwa. Kwa niaba wa skuli ya Ngomeni, mwalimu mkuu wa skuli ya Ngomeni na uongozi wa kamati ya skuli, tunapokea msaada wako huu kwa moyo mmoja. Inshallah tutaendeleza jengo na mkija mtakuja wote.
Asante sana, asante.
Kama ilivyokusudiwa. Nakushukuru sana mbunge kwa msaada wako na naomba.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.